Kanuni za mitihani. Matokeo yaliyofutwa. Baraza limefuta matokeo yote ya wanafunzi 67 waliofanya udanganyifu na wanafunzi watano walioandika matusi kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria Baraza la Mitihani sura namba 107 ikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Kituo kilichofungiwa kuwa kituo cha mtihani. Baraza limekifungia kituo kimoja cha mtihani baada ya kuthibitika kupanga udanganyifu na kujaribu kuhujumu mtihani wa kidato cha nne kwa mujibu wa kifungu cha 4(8 cha kanuni za mitihani za mwaka 2016 mpaka hapo baraza litakapojiridhisha pasi na shaka kuwa kituo hicho ni salama kwa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Kituo hicho ni P6384 BSL Open School ambacho ni kituo cha watahiniwa kujitegemea kilichoko mkoani Shinyanga. Wahusika waliojaribu 17,460. Aidha, wapo wanafunzi 11,869 sawa na asilimia 2 hawakufanya mtihani wa kidato cha nne pamoja na kuwa walisajiliwa. Kuhusu matokeo, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 3 na hivyo kufikia asilimia 92.37, ambapo watahiniwa 477,262 kati ya watahiniwa 516,695 wenye matokeo wamefaulu kwa kupata madaraja ya kwanza, pili, tatu na nne. Mwaka 2023 watahiniwa waliofaulu walikuwa 471,427 sawa na asilimia 89.36. Sasa kuhusu ubora wa ufaulu, waliopata division 1 mpaka 3 nao wameongezeka na kufikia 221,953 sawa na asilimia 43, ambapo division 1 wako 45,838, division 2 75,863 na division 3 100,252. Kwa mwaka 2024 takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya watahiniwa waliopata division 1, 2 na 3 imeongezeka, wakati waliopata division 4 na 0 imepungua. Mwaka 2023 watahiniwa waliopata ufaulu wa madaraja ya kwanza mpaka tatu walikuwa 197,426 sawa na asilimia 37.4. Hivyo ubora wa ufaulu kwa mwaka 2024 umeongezeka kwa asilimia